Sasa dada yangu, nimekuja nikwambia kitu kimoja kizuri sana. Kuna nabii nimemsikia mtandaoni, amenibariki mno.
Aha. Usiniambie.
Anasema hivi, mabinti wa siku hizi hawaolewi kwa sababu wanashindwa kujionyesha kwa vijana.
Eh. Hey, nabii huyo.
Anasema binti ukiwa unashindwa unavaa vaa vinguo vya kabashingo hivi, unatakiwa uvae nguo fulani hivi, usuke nywele mitindo inayotokeleza ile, ndio utaonekana kwa vijana.
Eh.
Sio unashinda bize upitipiti mtandaoni, unavaa minguo ya hivi nafunika mguu wote.
Eh.
Binti vaa, onyesha shape vijana wakuone.
Hey. Hey.
Nabii amesema, nabii mkubwa sana.
Poleni sana, poleni sana. Hivi na sifa. Unajua sababu inafanya mabinti wengi msiolewe?
Nabii ameshasema ndio hiyo.
Ah, hapana, hapana, sio sababu hiyo. Sababu ni kwamba mabinti wengi sasa wana tabia za ovyo chafu. Yaani binti unakuta ni mzinifu, anazini na kila aina ya kijana. Alafu ati mwisho wa siku anasema nataka kuolewe.
Anakuwa anaonjesha onjesha alafu anakuwa anakuja tena anakuja kuolewa.
Ah, jamani.
Nabii amesema kuonyesha sio shida.
Sasa hivi
Kuonyesha nabii amesema sio shida.
sasa huoni kwamba ni kujidhalilisha? Na ndio maana wanaume wanakuwa wanawadharau.
Haya. Nabii wangu akosei. Nabii mkubwa Tanzania na
Ah, jamani, mwache.